Kuanzisha jambo katika Uislamu au kufanya tendo katika Uislamu ambalo hakulifanya Mtume wala hakulifundisha wala masahaba zake, una kwamba wewe unadai ya kwamba Mtume ima alifanya khiana, kuna baadhi ya mambo Mtume hakuyafundisha. Kwa hapa ndio mbaya zaidi, kwamba kuna mambo ambayo Mtume hakuyafundisha, alifanya khiana, aliyaficha. Na kama si hivyo, kama wanavyotoa hoja wengine kwamba Mtume alishughulishwa na mambo ya vita, Mtume alishughulishwa na mambo fulani, ndio maana hakuyafanya haya. Kwa wewe leo hii ndio umeyavumbua, unamaanisha kwamba wewe ni mcha Mungu zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa umegundua kheri ambayo Mtume yeye hakuigundua wakati wake, wewe zama hizi ndio umeigundua, ndio maana ukaifanya. Na yatazuliwa mengi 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 kama mashehe hawakusimama na kutahadharisha mambo haya, yatazuliwa mengi sana katika Uislamu. Kwa ndugu katika imani, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kutosheka na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na masahaba wakamuelewa hivyo, kwa sababu jambo hili la maulid, jambo hili la bid'a maulid ni jambo ambalo limezuka miaka 400 baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miaka 400, karne ya 4. Kwa maana Mtume hawalijui, masahaba hawalijui, tabi'i hawalijui, atba'u tabi'in hawalijui, hata aimmatul arba hawakulifanya jambo hili. Wewe unalifanya kama nani? Unamfuata nani? Ndani yake kuna maslahi ya watu ambao tayari wanaonekana ni mashehe katika jamii na wanaliyatetea mambo haya, wanaleta dalili za kuungaunga ambazo sio sarihi sahihi katika kulitetea jambo hili. Na kwa sababu Waislamu wengi wameipuuza dini, hawataki kusoma, basi watabeba kila kitu na wataona wanachanganywa, huyu shehe anasema hivi, huyu shehe anasema hivi. Soma Muislamu, hakuna dini kama kweli unaamini dini hii ndio itakuwa itakusalimisha mbele ya Allah kutokana na adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi isome ili mwenyewe ujionee, ujisomee kwenye vitabu, ujue zuri na baya kupitia kwenye kusoma.